Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo leo vina trend huko mitandaoni bwana ni kwamba kwa mara ya kwanza kabisa naweza kusema hivyo ni kwamba tumemshuhudia Mwijaku, moja kati ya watu ambao wapo katika industry ya entertainment hapa Tanzania. Tunafahamu kabisa kwamba Mwijaku bwana ni miongoni mwa watu ambao wanafanya poa sana katika swala zima la branding, yani kutangaza biashara za watu na nini, yani katika swala la kuentertain ni watu ambao wanajitahidi kwenye upande huo, au tunaweza kusema kwamba kwenye upande wa machawa hapa Bongo, basi Mwijaku ni moja kati ya machawa ambao wana influence kubwa sana. So kitu ambacho kimehappen bwana, ukiachana na shughuli nyingine zote ambazo Mwijaku anafanya, tunafahamu kwamba Mwijaku pia ni miongoni mwa presenters, radio presenter pale Crown FM. Na pale Crown bwana, kuna hii issue ambayo imetokea hivi karibuni baada ya Alikiba kuamua kutoa EP yake ambayo inaitwa Starter, ambapo humo ndani kuna ngoma kama saba hivi, na katika hii EP ya Starter ya Alikiba bwana, pale Crown amewapa oda wafanyakazi wa Crown pale kwamba wapige wiki nzima hii ambayo yeye ametoa EP yake hiyo ya Starter, wiki hii yote basi pale Crown zipigwe nyimbo za Bongo Flava pekee. Yani hii ni wiki ya Bongo Flava kwa mujibu wa Crown pale FM, ni kwamba ni mwendo wa Bongo Flava back to back. So Mwijaku katika swala hilo leo bwana, imepigwa nyimbo ya Diamond Platnumz pale ambayo ni pure Bongo Flava. Tunajua kwamba of course Diamond Platnumz bwana ameshatoa ngoma nyingi sana za mapiano, lakini pia ametoa ngoma mbili za Bongo Flava. Hicho ni kitu ambacho nadhani kila mtu anafahamu kwamba kuna kipindi fulani hivi mwanzoni kabisa mwa mwaka Diamond aliamua kutoa ngoma mbili za Bongo Flava. Umeona bwana eh? Ehe, na ni moja kati ya track ambazo kiukweli wadau wengi sana wanazikubali na Mwijaku naye pia inaonekana hii moja imemkosha kweli kweli, kutokana na kwamba imepigwa pale Crown na Mwijaku ameamua kumwaga maua mengi sana kwenda kwa Diamond Platnumz, akimsifia kwamba katika ngoma ambazo Diamond ameshawahi kutoa basi hii pia ni miongoni mwa ngoma kali sana ambazo Diamond amezitoa. Hapa tunazungumzia nyimbo ya Zuena. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba Diamond bwana, kuna track moja hivi inaitwa Zuena, ilikuwa ni moja kati ya ngoma kali sana, na mpaka sasa hivi ngoma ina mwaka mzima na ina jumla ya views milioni 34 katika page ya Diamond Platnumz. Lakini ukiachana na Zuena, alitoa ngoma hizi ilikuwa mfululizo back to back, alitoa nyingine inaitwa Yatapita, na yenyewe pia ilikuwa ni ngoma kali sana, watu waliipenda, ikiwa yenyewe ina views milioni 54. Kwa hiyo huku 54, Zuena 34, Yatapita milioni 54. So hizi ni ngoma ambazo ni pure Bongo Flava ambazo Diamond aliziachia mwaka uliopita, na katika kusema ule ukweli ni kwamba ni ngoma ambazo zina ujumbe. Umeona, ni ngoma ambazo zina inspiration humo ndani na ni pure Bongo Flava. Kwa hiyo basi katika yale maagizo ya Alikiba katika media yake ya Crown kwamba zipigwe nyimbo za Bongo Flava pure, basi hizi pia ni miongoni mwa nyimbo ambazo zimechezwa, na hii ya Zuena bwana ni nyimbo ambayo Mwijaku wakati inapigwa, Mwijaku alikuwa yuko studio pale akiwa kama presenter, na alionyesha kwamba ameguswa kweli kweli, amefurahishwa nayo na akamsifu kwa mara ya nyingine tena. Sio mara ya kwanza hii Mwijaku akimsifia Diamond, ameshamsifia mara kadhaa, lakini hii pia imekuwa ni mara nyingine, japokuwa uaga sio mara kwa mara Diamond anamsifiaga, sorry, sio mara kwa mara Mwijaku anamsifiaga Diamond, lakini this time around ni kwamba Mwijaku ameamua amwage sifa nyingi sana kwa Diamond na kusema kwamba ana faida kubwa sana katika taifa letu. Anamuita Mwambino mwenyewe, anamuita Mwambino. Kwa hiyo Mwijaku amesema kwamba Mwambino ana faida kubwa sana katika taifa letu. Wakati huo nyimbo yake ilikuwa inapigwa, nyimbo ya Zuena, moja kati ya track kali kabisa ambazo Diamond Platnumz amezitoa. Mwijaku mwenyewe anakuambia kwamba Mwambino kashindikana. Kwa hiyo hii bwana ni moja kati ya clip ambazo zimetrend sana leo mitandaoni na zimefanya watu wengi sana washangae kuona kwamba Mwijaku ameamua kumsifu Diamond Platnumz, kitu ambacho hakifanyikage au waga hafanyi mara kwa mara. So kupitia ukurasa wake wa Instagram Mwijaku ameposti hiyo, alafu akaandika kwamba kuda dadake huyu DJ ameni surprise sana pumbavu zake, kumbe kapiga nyimbo ya Mwambino, ameandika hivyo. Kwa hiyo ni kama vile Mwijaku anadai kwamba hakufahamu kwamba ngoma ambayo ilikuwa inapigwa ni ya Diamond Platnumz. So hapa bwana, wadau wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa anaitwa Joe Godfrey amesema kwamba bwana, mimi naomba nitoke nje ya mada kidogo. Hivi Zanzibar kuna mabasi yanayoenda mikoani kama huku kwetu Tanzania? Niko serious. Huyu amekuja kuuliza hivyo. Okay, kuna mtu mwingine hapa anasema bwana, ko litajuta kuwa la kwako kaka. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, najua kabisa kwamba Hufahamiani, hatufahamiani, lakini okay. Haya, kwa mtu mwingine bwana DC ni mmoja tu. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment amesema kwamba bwana sema vitu vya Marekani vimekukaa mzee baba. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. So watu wengi sana kiukweli wameshangazwa na wamefurahishwa baada ya kuona Mwijaku akiwa anamsifia DIAMOND Platnumz, kitu ambacho huaga akitokei mara kwa mara. Page tofauti tofauti pia zimekuja kuripoti kuhusiana na kitu ambacho Mwijaku amekiandika au amekizungumza au amekifanya pale studio za Crown FM. Kwa mfano kuna page hapa amesema kwamba bwana DIAMOND kashindikana, DC wa Instagram Mwijaku ameamua aweke wazi. Kuna page nyingine hapa amesema kwamba bwana Mwijaku amedata na Zuena ya DIAMOND Platnumz, wakiwa wameandika kwamba wanasema kwamba mziki mzuri ni lugha inayozungumzwa na watu wote duniani. Kuna mtu ameandika hivyo, alafu akasema kwamba kwa kuelewana vizuri kabisa. Hilo limethibitishwa na DC wa Instagram Mwijaku kwa vibe alilolionyesha kwenye wimbo wa DIAMOND Platnumz Zuena. Hapo ni wakati DC Mwijaku alikuwa akihutubia taifa kupitia kipindi cha Jirani huko Crown FM na DJ akacheza wimbo wa DIAMOND Zuena. Mwijaku akashindwa kujizuia na kuzuia hisia zake na kuanza kucheza wimbo huo huku akihype ngoma hiyo. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hapa kuna comment kibao. Kuna mtu hapa anasema kwani nani kamleta huku huyu jamaa anapiga kelele tu. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana ameshapewa mkataba huyo wa Wasafi Bet ndio maana mnamuona anaanza kumsifia DIAMOND. Kwa mtu mwingine anasema, kuna mtu hapa amekuja amecomment ameandika kwamba nikataka kushangaa Mwijaku asicheze style yake ile. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana ogopa mtu mwenye kichwa cha mviringo. Kwa mtu mwingine amekuja hapa amesema kwamba alafu bado kuna mtu anakasirika. Ukisema Mwijaku njaa zinamsumbua anakuja na ngumi. Kwa mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba kama umeweka earphone haya makelele si yanasikika mpaka nje. Kuna mtu ameandika hivyo. So kuna wadau wanadai kwamba watu wengi sana naona hapa wamependezwa na jambo la kuonekana Mwijaku akiwa anamsifia DIAMOND, na wengine wanahisi kwamba mpaka Mwijaku amemsifia DIAMOND kuna kitu kinakuja kati yake yeye na DIAMOND Platnumz, kwamba huenda akawa ameongezwa tena mkataba mwingine katika kampuni ya betting ya DIAMOND Platnumz. Kwa ndio maana watu wanahisi kwamba huenda hiyo ndo sababu ambayo imemfanya Mwijaku acheze wimbo wa DIAMOND studio na kumsifia na kurekodi video na kuiposti Instagram. So it is what it is. Ukiwa kama mdau bwana, hebu tuambie unalizungumziaje swala hili? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kama ilivyokuwa kawaida, lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.